Kwenye dabi ya Kariakoo kuna eneo moja ambalo nimewasikiliza wachambuzi wenzangu hawajaligusia sana, lakini kwangu mimi nitaenda kulitazama, ni eneo la namba 3 la Yanga. Leo hayupo Mohamed Hussein, yupo Chadrack Isaka Boka, upande ambao atakutana na Libasse Gueye probably. Lakini sasa Chadrack Isaka Boka moja ya mchezaji mzuri sana, sina wasiwasi naye sana, lakini huwa ana changamoto moja ya kisaikolojia, yani kuna muda huwa ni kama anakuwa out of control kwenye baadhi ya matukio ambayo kwake yeye huwa anayatafsiri kama matukio ya kawaida, alafu mwamuzi anapuliza kipenga. Sasa the way huwa ana react kwa waamuzi huwa inampelekea mpaka mwamuzi kumpa kadi ya njano. Sasa leo anaenda kukutana na mchezaji ambaye ukiachana na techniques zake zile alizonazo, sijui shooting ability, passing ability, 1v1 situation, dribbling skills alizonazo Libasse Gueye, lakini ni wale wachezaji ambao huwa tunawatem kama wachezaji ambao ni wasumbufu sana, yani wana harakati nyingi anapokuwa na mpira. Kwa hiyo unahitajika kupata beki ambaye yuko very calm ili kuweza kupambana na mchezaji kama huyu. Kiuhalisia ni kwamba beki wako awe calm, akili yake fikiria haraka, predict vizuri matukio, then haweze kumuini mchezaji kama huyu kama hatokuwa na mama, kwa sababu wachezaji wa Simba kwa sasa hivi ukiangalia katika eneo la ushambuliaji wamekuwa sio tena wanaotulia katika eneo moja, mara nyingi unakuwa wanabadilishana badilishana sana maeneo. Sasa kwa namna nyingine ambayo unaweza nikahisi inawezekana ni faida sana kwa Young Africans ili Boka sikutani sana na kukimbizana sana na Libasse Gueye, hasa wakati ambao Young Africans inaenda kujenga mashambulizi tofauti na namna ambavyo timu itakuwa inajilinda, kwa sababu wanakuwa katika structure yao nzuri. Sasa wakiwa wanaenda kujenga mashambulizi, moja ya mfumo ambao aliutengeneza kocha Young Africans Pedro Gonçalves na uona kwa sasa hivi ni kuwa anakuwa anamruhusu namba 6 wake kusogea juu katika eneo la ushambuliaji, lakini hapa nyuma anakuwa ameacha center backs wawili, alafu pembeni yake kuna kuwepo na fullback mmoja, mara nyingi alikuwa ni Mohamed Hussein ambaye huwezi kumkuta sana deep kwenye game za hivi karibuni walizokuwa wanacheza Young Africans, mara nyingi unamkuta pale katikati ya uwanja, yani pale kwenye half space, kitu ambacho kinawapelekea Yanga kuwa na rest defense ya wachezaji watatu, wawili ni center back na mmoja ni fullback. Kwa timu inakuwa iko balanced. Kwa hata kwenye offensive transition Young Africans inaweza isiweze kuathirika sana. Kwa hiyo nimewaza hivyo kwenye hilo ya Chadrack Isaka Boka, maana yake unamruhusu sana Israel Patrick Mwenda awe anasogea, lakini kwa Boka usimruhusu sana kusogea, sababu upande anaocheza kuna mchezaji ambaye ana kasi sana na ni msumbufu sana, so ukidelay tu kidogo anakuwa amekuacha. Tofauti na ile ambayo timu itakuwa katika kujilinda, maana yake ni kwamba inakuwa katika structure yake ya ulinzi, kwa hiyo inawezekana akawa ni ngumu kwa mchezaji kupenetrate, ila pale kwenye offensive transition kama atasogea zaidi, maana yake kuna kazi unawapa sasa hawa center back wako wa stretch kwenda kumfuata, alafu sasa ile gap unaloliacha kuna wakina Anicet Oura, kuna Chama, sio akina Neo Maema, kuna Sulemani Mwalimu, wanaweza wakakudhuru. So kwangu mimi nimewaza hivyo. Namba 3 ya Young Africans ni ya kwenda kutazama leo itakuwaje. Tukio ambalo limetokea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo siku ya leo ni moja ya yale matukio ambayo huwa nayaogopa sana kutokea kwa wachezaji wetu wa kizawa. Nilikuwa na vitu vingi sana vya kuja kuchambua, lakini ngoja nikuelezee tu kuhusiana na hii incident kwa sababu imekuwa ikiwatokea baadhi ya wachezaji then unaona wanapotea kabisa sababu wanabebwa na ile pressure. Imenikumbusha tukio la Hussein Kazi anasababisha penati ya kupitia kwa Stephane Aziz Ki. Imenikumbusha kwa Kevin Kijili alivyojifunga ikawagharimu Simba kufungwa goli 1-0 katika ule mchezo wa raundi ya kwanza msimu uliotoka kumalizika. Leo imemkuta Edmund John katika incident ambayo lazima upongeze akili pamoja na experience ya Clatous Chota Chama, lakini ukimtazama Edmund John unasema kitu kimoja kwamba huyu kwa sasa hivi yupo katika mikono ya mashabiki wa Young Africans pamoja na benchi la ufundi kumkumbatia na kumwambia kwamba it's just a part of the football, unaweza ukafanya zaidi ya hichi ambacho kimesha, unaweza ukarekebisha kupitia hichi ambacho kimetokea na maisha mengine ya mpira yataendelea, lakini ukichagua kumshambulia ndiko ambako huwa tunawapoteza wachezaji kupitia incident kama hizi. So hili lipo kwenye mikono ya mashabiki wa Young Africans, lakini pia lipo kwenye mikono ya benchi la ufundi la Young Africans. Ukija kwenye tukio lenyewe unapongeza, kama nilivyokuambia, unampongeza Chama kutokana na akili pamoja na experience yake katika moment kama ile ambayo timu ipo katika pressure ya kujilinda, then ukiwa na mpira unamuona mchezaji kwa ile speed aliyokuja nayo, unafanya turning, then anaweka mguu na kublock na kuwa tu ni mkwaju wa penalty, Simba wananufaika. So ilikuwa ni issue ya akili tu na experience ya Chama, unalipongeza sana hilo. Come up to the game, of course ulikuwa ni moja ya mchezo mzuri sana though Simba leo ameni surprise kidogo, sikumuona hakuwa aggressive sana kwa Young Africans wakati ambao wanaanzisha mashambulizi. That's why leo tumeona Young Africans viungo wao wakiwa huru kidogo kwenye kureceive, kuturn na kuprogress, japokuwa Simba alijitahidi sana kuziba zile passing ways, lakini ndio hivyo, dabi huwa ina mambo mengi sana. Kuna muda unaongoza mpira wewe, kuna muda unamwacha mwenzako Ongoze mpira. Ukitaka kuliamini hilo, angalia extra time ilivyokuwa. Simba aliutawala sana mpira, lakini tulipokuwa tunaenda mwisho wa dakika zile 15 zingine, Young Africans yeye ndo akawa na dominate mpira. One moment Simba wananufaika nayo, then wanakuwa mabingwa. Full nimekuelezea tu kidogo, nilikuwa na mambo mengi ya kuelezea, lakini kupitia incident ya Edmund John imenilazimu niizungumzie hiyo, kwa sababu najua impact yake ambavyo huwa inakuwa.